Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shalom. Kwa majina naitwa Mtumishi Yusto Ndonde na leo nitakushirikisha neno kwa ufupi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 16. Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua, yaani kuwa wapole kama njiwa. Mtakatifu unayenisikiliza, katika zama hizi ambazo tunaishi, ukiona mambo ya mabaya yanajirudia ama kuna vitu unataka kuvibadilisha na havibadiliki, kuna kitu unatakiwa kuwa nacho makini. Biblia imesema tuwe wapole kama njiwa, lakini tuwe werevu kama nyoka. Kumbuka, nyoka hawindi kwa namna ile ile moja, kwa sababu hana miguu, hana mikono. Kwa hiyo lazima abadilishe mkakati ili kupata matokeo ya tofauti. Biblia inavyosema na wewe hapa, maana yake ukitaka matokeo ya tofauti ni lazima ubadilishe mkakati wako. Mkakati ukiwa ule ule hautapata matokeo tofauti. Ukitaka matokeo tofauti, badilisha mkakati. Shalom.